Hello, habari yako? Karibu sana katika section yetu ya siku ya leo. Uko nami Madam Johanitha Jeremiah ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Visionary Youth Organization. Na siku ya leo ni siku yetu ya pili katika mfululizo wa somo letu ambalo kwa linasema nguvu ya maono. Kuna nguvu gani katika maono? Na somo hili lengo haswa ni kuweza kukujenga wewe kijana ukaishi, lakini ukawa ni kijana ambaye una maono. Kijana yeyote ambaye anajua maono aliyonayo na anayaishi, huyo kijana hawezi kuwa wa kawaida. Huyo kijana hawezi kufanya mambo hovyo hovyo. Huyo kijana ndani yake kuna nguvu ya tofauti na kuna hamasa ya tofauti. Sio kwa kijana tu, bali mtu yeyote anahitaji kuweza kuishi maono, vision, awe na vision itakayomuongoza katika maisha yake. Na katika siku hii ya pili nikakwambia ya kwamba maono ni picha au taswira iliyo ndani ya mtu juu ya kesho yake. Ni ile kuweza kuwa na jicho la kutazama na kuona kesho yako kabla ya kufika ile kesho. Jicho la kuona hatima yako kabla ya kuweza kuifikia ile hatima. Jicho la kuona ukuu ulioko ndani ya jambo kabla ya kuweza kulifikia lile jambo. Kuona mwisho wa jambo ukiwa mwanzoni. Yes, kwa hiyo maono ni taswira, picha halisi ambayo inakuijia ndani ya kichwa chako, ambacho baada ya kupata ile picha sasa unaanza kuishi yale maono ili uweze kutekeleza na kufikia pale ulipokuwa ukiona. Na katika utangulizi pia nikakwambia ya kwamba maono yanatokea ndani ya kusudi. Kama utakuwa ni mtu ambaye una maono ambayo yako nje ya kusudi lako, uwe na uhakika kufanikiwa kwako kutakuwa changamoto sana, na hata kama ukifanikiwa hautakuwa effectively au hautakuwa na ile ya kuridhika kwa sababu umefanikiwa, lakini ni nje na kusudi. Kusudi ni ile sababu kuu ya wewe kuweza kuumbwa. Pengine wewe umeumbwa kwa ajili ya kufanya jambo fulani katika jamii. Sasa unapokuja ukajijenga katika maono kuelekea lile jambo kulifanya, ukaona ya kwamba ni wapi unataka kufika, basi utakuwa ni mtu hatari, kwa sababu kuna nguvu ya asili ya kukusaidia kutimiza yale maono. Lakini katika utangulizi pia natamani nikwambie kwamba kusudi linatoka kwa Mungu na maono yanatokana na Mungu pia. Yes, kwa hiyo yale maono yanakupa nguvu ya kuendelea kuweza kufanyaje, kupambana. Lakini maono yoyote yanayotokana na Mungu huwa ni makubwa sana. Mungu hatompa mtu maono ambayo ni madogo. Yaani nikaamka leo nina 10,000 kwenye mfuko wangu, alafu nikasema nina maono mimi ya kumiliki 10,000. Hayo sio maono. Maono ya Mungu ni makubwa kiasi ambacho utakaa chini utasema, hivi mimi ninawezaje kufanya mambo haya ambayo ni makuu, ambayo yananihitaji fedha, ambayo yananihitaji, ninawezaje, nitawezaje? Kadiri unavyojiuliza ndivyo unapata nguvu ya kuweza kutenda, na kadiri unavyotenda ndivyo unaendelea kupata nguvu na njia inakuja katika maisha yako. Kwa hiyo nikakwambia pia note nyingine, pasipo maono watu huacha kujizuia. Discipline, maono yanamshape mtu, yanamfanya awe mtu wa namna fulani. Lakini maono yanakufanya uweze kuwa organized. Yes, unapogundua maono na ukatambua maono ulionayo, macho yako yanakuwa focused. Sio kila kitu, sio kila upepo utakukimbiza wewe. Lakini maono ndio yanayokuambia kipi ni sahihi cha kufanya katika maisha yako. Na baada ya kuweza kuwa na maono, pengine natamani mimi niwe mtu wa namna fulani, lazima niweze kuweka malengo na mikakati. Kumbuka, maono inakuwa ni taswira ambayo iko ndani ya mtu kiasi ambacho ukiniambia taswira yako, mimi ninaweza nikakuelewa au nisikuelewe. Sana sana kama ni mtu ambaye ninaendana na maono yako, ninaweza nikakuelewa. Lakini mara nyingi taswira hii huwa haieleweki na watu kwa sababu iko ndani yako, inapiga kelele, inaonekana, wewe unaiona, unatamani, una hamasa ya ndani, lakini wengine hawaoni. Hapo ndipo changamoto inapokuja. Kwa hiyo nini kitawafanya waanze kuiona taswira iliyo ndani yako? Ni ile mikakati na malengo unayojiwekea na kuanza kutekeleza. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vinne ambavyo vinategemeana. Kuna kusudi, kuna maono, kuna malengo, kuna mikakati.
Hayo yote yanakusaidia wewe kuweza kuishi yale maono yako na kuweza kuleta mabadiliko katika maisha ya kwako. Siku ya leo tunakwenda kuangalia nguvu kubwa nne anazozipata mtu zinazotokana na maono, nguvu ya maono yenyewe, kama ambavyo tunakwenda kujifunza. Kitu cha kwanza, nguvu. Kuna nguvu gani ukishatambua maono yako kwamba mimi taswira yangu natamani kufikia sehemu fulani, mimi Johanitha nataka niwe hivi na hivi. Sasa ni nguvu gani ambayo itaingia ndani yangu baada ya kuwa na hiyo taswira? Kitu cha kwanza ni uvumilivu. Uvumilivu ni uwezo wa kustahimili magumu na changamoto bila kukata tamaa. Kwa hiyo uvumilivu utakufanya wewe, yani yale maono yaliyoko ndani yako yatakufanya uwe mvumilivu katika hali zote. Hata kama hali ni mbaya, maono yatakupa nguvu ya kuvumilia. Utakuwa na nguvu ya kusogea mbele, utakuwa na nguvu ya kustahimili kwa sababu ya nguvu ya maono. Na kwa vijana, maono yatakupa nguvu ya kujijenga, kuijenga thamani yako. Hata wakati haueleweki, unaweza kuwa umetoka zako shule, hauna hela, hauna nini, hauna future yoyote, mtu hamna kitu ambacho anakila, lakini ndani yako una focus kwa sababu ndani yako kuna maono. Na ghafla ndipo watu wanaanza kushangaa, huyu kijana mbona kama ana mambo makubwa kichwani kwake. Maono ndani yako yanaanza kujidhihirisha. Lakini pia hauwezi kuwa ni kijana mwenye maono makubwa bado ukaishi maisha ya ovyo ovyo. Kuta vijana ana maono lakini ni mzinzi, ana tabia mbaya, mwizi, kwa sababu tu ya shida kidogo anaenda kufanya uzinzi ili aweze kupata pesa. Huyo mtu hana maono. Lakini kama una maono utakuwa mvumilivu. Utakuwa mvumilivu, utaweza kujizuia, utaweza kujishape kwamba mimi siwezi kufanya hivi kwa ajili ya thamani yangu mimi. Mimi natamani niwe mwanamke bora, natamani niwe mwanaume bora, siwezi kupita na kila mwanamke bwana. Kuna mwanamke ambaye mimi ninamhitaji kulingana na maono yangu. Sasa hiyo ni changamoto ambayo vijana wengi inawakwamisha, kwa sababu vijana wengi kutokana na kutokuwa na yale maono wanajikuta ya kwamba hawezi kujizuia. Wanazini na wadada, wanazini na mabinti, wanazini na wanawake bila mipangilio yoyote, kwa sababu hawana maono. Lakini ukiwa na maono lazima utasema afya yangu lazima niitunze, lazima nijitunze kwa ajili ya mke wangu. Hiyo ni nguvu ya kwanza ya maono. Lakini nguvu ya pili ya maono ni uamuzi na vipaumbele. Yes, uamuzi na vipaumbele ni muhimu ili kuweza kuhakikisha unafanya maamuzi sahihi yanayokupeleka kwenye malengo yako. Maono ndicho kitu kitakusaidia. Kuna mtu ambaye unaweza anaamka asubuhi, rafiki yake anamwambia twende sokoni, anaenda. Akirudi anamwambia twende somewhere, anaenda. Lakini ana vipaumbele gani? Au akisikia semina fulani anaenda. Amesikia semina ya wanaotengeneza kitu fulani anaenda. Semina fulani anaenda. Kila sekta yeye yupo. Hapana, huyu mtu hajakuwa focused, maono yake hajayatambua vizuri. Lazima utaseti vipaumbele. Vipaumbele katika muda wako, hata rasilimali zako ulizo nazo. Kwa hiyo maono yanakupa nguvu hata ya kujua vipaumbele kuhusu maamuzi, maamuzi ya mahusiano, muda, fedha, namna gani uweze kuvitumia. Lakini pia maono hayatakuruhusu kununua chochote kwa sababu wengine wananunua. Hapana. Lakini kwa kuwa una maono utasema nanunua hiki kwa sababu hii, ninafanya hichi kwa sababu hii. Kwa hiyo ni nguvu ya maono, uamuzi na vipaumbele. Sasa wakati mwingine hautaeleweka kwa sababu utakuwa na marafiki zako wanaenda club, wanaenda night club, lakini wewe sio kipaumbele chako. Atakushangaa sana, atasema wewe ni mshamba, lakini wewe unajua nini kiko ndani yako. Lakini nguvu ya tatu ni nidhamu ya maisha, nidhamu binafsi, self discipline. Hiki ni kitu cha msingi sana. Watu wengi kwenye maisha yao hawana self discipline, ile ambayo inawaongoza wao kwamba nifanye nini kwa wakati gani, ya kujisimamia yeye mwenyewe kwamba sihitaji mtu anisimamie mimi ndipo nifanye kazi. Kuna vijana wengi sana anajiona kwa kuwa ameajiliwa basi anatakiwa asimamiwe ndipo afanye kazi. Huyu mtu hana maono. Kwa mtu ambaye ana maono atajua hata kama niko kwenye ajira, hata kama condition zake sio nzuri, lakini mimi niko hapa kwa wakati tu na ninajifunza na kuna vitu ninapata hapa. Atapambana kadiri anavyoweza. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ya maono, nidhamu ya maisha. Yaani ukiona kijana ni mpaka akimbizwe ndipo afanye kitu fulani, basi jue maono yake hayako sawa sawa. Huyu mtu ana maono, ambaye ana maono hana muda wa Kupoteza, ambaye ana maono hana muda wa kupoteza, lakini ana nidhamu binafsi ya kufanya vitu, kujipangilia yeye mwenyewe katika usemi wake, katika tabia zake, ana nidhamu binafsi ya maisha. Na hiyo nidhamu sasa inapofika mbele za watu wengine, inafanyika kwa tabia njema ambayo inaendelea kumvuta kuwa karibu na watu wengine walioko sahihi. Yes, kwa hiyo kama kijana, kuwa na maono ni muhimu sana kwa sababu kutakupa nidhamu ya maisha. Utajua nini ufanye, nini usifanye. Lakini point namba 4 au nguvu namba 4 ni uchaguzi wa watu, nguvu ya kuambatana. Kuna nguvu kubwa sana ya kuambatana na watu, iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye urafiki, iwe ni kwenye biashara, popote pale. Kumbuka, hatuwezi kubadilisha kuhusu familia zetu, wazazi wetu na ndugu zetu, hawa hatuwezi kuwabadilisha. Lakini kuna marafiki ambao tunaambatana nao, tunachagua kwamba nani awe rafiki yangu, nani nimshirikishe. Kwa hiyo maono ndio yatakayo kusaidia kuchagua watu ambao wanaendana na malengo yako na maono. Yes, na wanaweza pia wakakusaidia kufikia hayo maono yako. Mtu mwenye maono haambatani na kila mtu. Yaani si maanisha kwamba ukawatenge watu, hapana, lakini hauwezi ukawa mtu mwenye maono na ukaambatana na kila mtu. Lazima utakuwa na uchaguzi kwamba kutokana na maono yangu sasa hivi ninataka kwenda kufanya kitu fulani. Yes, utakwenda kukifanya. Utaconnect na watu very strategically, kimkakati, ukijua kwamba ninajifunza nini kutoka kwake, ninapata nini kutoka kwake, ili hiyo iweze kukusaidia. Yes, kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia, ni nguvu ambazo zitakusaidia sana ukiwa kama kijana. Lakini kitu kingine sasa katika kuweza kumalizia, hakikisha maono yako yanaeleweka. Ukishaanza na ile taswira ya ndani, iweke katika namna ambayo inaweza ikaonekana. Yes, weka katika maandishi, andika maono yako. Siku yakitimia utasema yes, haya maono yalitimia. Andika maono yako, andika kile ambacho unahitaji kuweza kukifanya, andika hata kama ni cha miaka 10 ijayo, andika. Hifadhi sehemu ambayo ni safe. Print kile kitu. Kama unatamani kumiliki kitu fulani, nenda katengeneza hata mabango, weka chumbani kwako, weka pale. Utakapokuja uwe unaangalia kwamba hichi ndicho kitu natamani kufanya, hivi ndivyo nataka watu waniite. Yes, anza wewe mwenyewe kukiona kile kitu, kipe nguvu kile kitu, ile taswira anza kuipa nguvu, na ghafla watu wataanza kukiona, kwa sababu watu huwa waoni kilichoko ndani yako, lakini wewe ukianza kukifanya na kukitekeleza katika mikakati yako, watu wataanza kuweza kukiona.